Mwananchi aliyekuwa amefungua kesi Mahakama Kuu Dar es Salaam akihoji mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na jamii kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, Intergovernmental Agreement IGA, amejisalimisha kwa mahakama baada ya kuiomba itupilie mbali kesi hiyo. Kesi hiyo ya namba 8 ya mwaka 2023 ilikuwa imefunguliwa na Fredrick Anthony Mboma Mahakama Kuu Masjala Kuu Dar es Salaam dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Hata hivyo, Mboma amejisalimisha mwenyewe kwa mahakama hiyo baada ya kuiomba itupilie mbali kesi yake hiyo baada ya uamuzi wake wa kesi nyingine kama hiyo iliyokuwa imefunguliwa Mahakama Kuu Masjala Ndogo Mbeya. Kesi hiyo ya awali namba 5 ya mwaka 2023 ilikuwa imefunguliwa na Alphonse Lusako na wenzake watatu dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wa ujenzi na uchukuzi, katibu mkuu wa wizara hiyo na katibu wa bunge la Tanzania, iliyoamuriwa Agasti 10 mwaka huu. Hata hivyo, tofauti na kesi ya awali ya kina Lusako Mbeya iliyotupiliwa mbali na mahakama baada ya kuisikiliza madai ya msingi na kutoa hukumu kuwa madai hayo hayakuwa na mashiko, Mboma ameiomba mahakama hiyo itupilie mbali kesi yake kabla hata ya kufika hatua ya usikilizwaji wa madai ya msingi. Alifikia uamuzi wake wa kujihukumu kwanza mwenyewe kabla ya kusubiri uamuzi wa mahakama kwa kujipendekezea uamuzi huo akitumia hukumu ya kesi hiyo ya Mbeya. Mboma alifikia uamuzi huo kwa kutumia kanuni ya kisheria inayozuia swala lililokwisha amuriwa katika kesi ya awali kufunguliwa tena mahakamani kama kesi ya msingi, isipokuwa kwa njia ya rufaa au mapitio inayojulikana katika taaluma hiyo kama res judicata. Mahakama hiyo baada ya kusikiliza hoja zake pamoja na za mlalamikiwa serikali kupitia kwa AG ambaye aliunga mkono maombi hayo, alikubaliana na maombi hayo ya Mboma na kutoa amri ya kuitupilia mbali kesi hiyo Alhamisi Agasti 17, 2023. Mahakama hiyo ilikubaliana na maombi na njia za pande zote mbili, ikisema kesi hiyo inakabidhi vigezo vya kisheria kuwa res judicata kulingana na msingi wa hoja na au madai kuwa sawa na kesi ya kina Lusako kama ambavyo kifungu cha 9 cha sheria ya kanuni za mwenendo wa madai CPG. Uamuzi huo ulitolewa na jopo la majaji watatu, Dunstan Ndunguru, kiongozi wa jopo, Mustafa Ismail na Abdi Kagomba, ambao pia ndio waliosikiliza na kuamua kesi ya kina Lusako huko Mbeya. Hivyo mahakama hiyo ilisema kwamba uamuzi katika kesi ya awali ya kina Lusako kuhusiana na uhalali wa kikatiba wa kesi hiyo unamfunga mlalamikaji katika kesi ya sasa Mboma. Matokeo yake shauri hili linatupiliwa mbali, imesema mahakama hiyo katika uamuzi wake huo baada ya kujadili hoja za pande zote katika mizania ya kisheria na kuhitimisha kuwa kwa kuwa shauri hilo linahusu maslahi ya umma, haitoi amri kuhusu gharama, bali pia upande utabeba gharama zake wenyewe. Pamoja na hoja nyingine, kesi zote mbili zilikuwa zikihoji uhalali wa mkataba huo unaohusu uwekezaji katika bandari za kwenye bahari na maziwa pamoja na miundombinu yake nchini Tanzania, maeneo ya maegesho na maeneo ya kibiashara. Mboma katika kesi hiyo alikuwa aliomba mahakama itoe amri kwa mwanasheria mkuu wa serikali kutoa nakala ya mkataba ulioridhiwa, itamke kama IGA hiyo ni mkataba, mdaiwa wa serikali kueleza kama baada ya kuridhiwa sasa IGA ni mkataba wa kimataifa au la, na kama ni sheria basi sheria ya bunge au la. Pia aliomba mdaiwa kueleza kuwa kama bado si mkataba au sheria ya bunge ni kwa nini, na pia aliiomba mahakama itamke kama IGA mkataba huo unakiuka ibara ya 9 kipengele cha B D 9 kipengele cha kwanza K 25 kipengele cha kwanza 25 kipengele cha 3 D na kipengele cha 3 27 kipengele cha pili 9 kipengele cha H iliyosomwa pamoja na 4 kipengele cha 3 sehemu ya 11 kuhusiana na mambo ya muungano. Kwa upande wa kina Lusako walikuwa wanapinga mkataba huo wakidai kuwa ni batili kwa kuwa masharti ya baadhi ya ibara zake yanakiuka sheria za nchi za ulinzi wa rasilimali na maliasili za nchi na katiba ya nchi. Vile vile walikuwa wanadai kwamba wanahatarisha mamlaka ya nchi na usalama wa taifa na kwamba yaliridhiwa na bunge kinyume cha taratibu bila kuwapa nafasi ya kutoa wananchi maoni yao. Hata hivyo, mahakama hiyo katika hukumu yake ilibainisha kasoro kadhaa katika mkataba huo unaohusu uwekezaji katika bandari za bahari na maziwa, ikiwemo kukiuka sheria namba 5 na 6 za mwaka 2017 na ulinzi wa rasilimali na maliasili za nchi. Pia ilikubaliana na walalamikaji kuhusu ushirikishwaji wa wananchi kuwa mchakato huo Ulikuwa na kasoro, ikiwa ni pamoja na kutokutoa muda wa kutosha kwa wananchi kwenda kutoa maoni yao. Hata hivyo, ilisema kuwa sio kasoro ya kuufanya mkataba huo kuwa batili. Mwisho hivyo ilihitimisha kuwa mkataba huo haukukiuka katiba na au vifungu vya sheria zilizotajwa za mikataba na manunuzi ya umma wala kupoka uhuru wa mamlaka ya Tanzania katika kutumia rasilimali asili bila kuingiliwa na nchi wala kuhatarisha usalama wa nchi kama walalamikaji walivyokuwa wanadai. Hivyo ilitupilia mbali kesi hiyo ikisema kuwa hoja za walalamikaji hazina mashiko.